Yeah, tuko live, tuko live, tuko live. Tunaona sasa hivi Amber Lulu ameshaingia ndani. Amber Lulu akisalimiana na Linah Sanga hapa ndani ya duka jipya kabisa la Too Much Money Sinza, au sio?
Mwijaku, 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 Mwijaku. Wote tuna enjoy.
Watu wana enjoy, watu wana celebrate. Kaskazinimix tuko on air this time.
Kama hisi yako ninachofanya kulitingisha.
Recho akizunguzungu. Yeah, kama tunavyokuambia tuko live, tuko live. Tunamwona Shishi baby, Shishi mwenye shilole zake akiwa na yeah, tuko kama live, tuko live, tuko live na Amber Lulu, Amber Lulu mwenyewe akiwa na Lecho, au sio, na Linah Sanga.
What up, what up, Chidi Benz. Saluti kuanzisha na Chidi Benz
Tuko live kama tulivyokuambia hapo awali, tukiona kama hivyo bata likiendelea. Ya tunamwona Lecho. Hebu ngoja tuzungumze kidogo na Recho. Lecho, mambo? Naona uko kwenye vibe lako Lecho. Mama nini mama? Lecho. Jamani Lecho wetu. Ya Recho kama hivyo anatuonyesha mkono kwamba akimaanisha kwamba yuko kwenye vibe kubwa sana hapa alipo. Kwa hiyo hawezi kuzungumza kitu chochote kile na yuko out of mood.
Davis Sports, Vunja Bei, Chidi Benz anakubalaza
So tunaenda kuonana na Lina. Lina, mambo?
Poa.
au vipi mwanangu?
Mzima?
Mzima.
Ya naona leo uko kwenye furaha sana.
I'm happy.
Okay, hatua ya Vunja Bei tunaona kila siku anakuwa ni mtu mkubwa sana kwenye upande wa kutuvesha vijana. Una neno gani la kumwambia Too Much Money Vunja Bei Fred?
I'm happy for him kwa sababu kwanza ni kakaangu, najua njia moja nyumbani kabisa.
Oya, mko tayari kwa show?
Kwa hiyo nafurahi napoona kwamba sisi kama ukoo tunafanya vizuri na hivyo.
Chidi Benz hiyo. Mko tayari kwa show? Uchebe in the house.
Yeah.
Okay, una neno gani la kumwambia Mtanzania ambao sasa hivi amevunjika moyo, labda yupo mtaani na anasema da, mimi mwenyewe nilikuwa nataka niwe kama Fred pale.
Bwana, mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Mbona kuna watu ambao wanaambiwa Chidi Benz in the house na watu kama vile yani hawazingatii.
Hakijawahi kufanyika kitu kama hichi. Kwa hiyo kwa mimi nasema big up kwake Freddy, enjoy, tutakusupport, tupo hapa wadogo zako, yani hivyo yani.
Na katupo kwenye party bwana. Up Chidi Benz in the house. Si Vunja Bei, yeah, Vunja Bei request ya big boss mamia Vunja Bei, au lakini watu wote sinabidi kwanza bwana Benz in the house.
Yeah, tuko na dada letu Lina amezungumza kumzungumzia Fred kutoka hapa za kwenye duka jipya kabisa la Too Much Money Sinza.
Au vipi bwana?
Tunamwona pembeni pale tuko na dada yetu Shishi Baby Shilole, au sio?
Put your hands in the air everybody, DJ, let's go.
Tutazungumza naye moja tu tujue kutoka kwake.
Yeah, put your hands in the air everybody, come on.
Shishi, mambo?
Poa.
Mzima? Leo tunaona umekuja kumsupport ndugu yako, rafiki yako wa karibu sana Too Much Money Fred Vunjabei.
Put your hands
Yeah.
Una neno gani la kumwambia sasa hivi ndugu yako?
in the air everybody. Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Anapambana, aendelee kupambana kwa sababu you never know.
Mikono juu. Hey, yo, yo, yo. Kwa urefu wa kamba yake.
Maisha yatabiriki.
Mungu nijalie pate
Aendelee kupambana, asijibweteke kwa hapa alipofika, aendelee kupambana zaidi.
waliotesa hawawezi kufidia.
Naamini sababu katika mapambano yake tunayaona.
Let go.
Akipambana akiwa na watu wenye akili watakao msupport atafika mbali.
Gharama za maumivu hawawezi
Mimi pia nakupa hongera mama, kwa sababu mimi mwenyewe pia naona mapambano yako toka first day mpaka sasa hivi unazidi kukua sana. Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Pia hongera kwa ndugu yetu mpya ambao umetuletea, hongera sana.
Shemeji yako.
Yeah, shemeji yetu, hongera sana.
Asante.
Yeah, tulikuwa tunapiga story na Shishi, kwa hiyo tukapiga story na bwana shemeji pale kidogo, tuzungumze chochote na shemeji yetu Mwijaku kama tunavyomuona naye akiwa amefurahi na vibe zinazidi kuendelea hapa ndani. Ya kama tulivyokuambia Kaskazinimix tuko hapa leo, tutakuletea kile ambacho kinaendelea. So leo Too Much Money kama imewaka fulani hivi, ni duka jipya ambalo Fredy Vunjabei amelifungua hapa Sinza, au sio? Kwa hiyo tutakuletea kile ambacho kinaendelea hapa. Yeah, kama tunavyoona watu wako kwenye vibe, watu wako kwenye vibe. Yeah, watu wako kwenye vibe. Yeah, watu wametupia, watu wamependeza, au sio? So tukwambie tu Kaskazinimix tuko live. Kaskazinimix tuko live, tuko live kabisa kutoka duka jipya kabisa la Too Much Money. Ngoja tupige story na shemeji yetu. Shem, mambo?
Poa vipi ndugu yangu?
Mzima?
Uko poa?
Tuko poa kabisa, hongera sana.
Asante bwana, niambie.
Okay. Bwana shemeji, nadhani leo umekuja kumsupport hapa Fredy Vunjabei kwa duka lake jipya kabisa alilofungua hapa. Una neno gani la kumwambia Fredy?
Aendelee tu kupambana ili aweze kutoa fursa kwa watu wengine Kwa sababu kama unavyojua ana maduka mengi, kwa hiyo ameajiri watu wengi pia. Unajua, kwa hiyo inamaanisha yeye ametengeneza ajira kwa vijana wengi. Kwa hiyo kikubwa tu ni kumwombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwa na maduka mengi zaidi ili aweze kuajiri watu wengi zaidi.
Mimi na imani hata wewe pia ulipokuwa umeanza ulianza chini sana. Una nini la kumwambia kijana ambaye yuko mtaani na amekata tamaa sasa hivi?
Kikubwa tu ni kwamba kila mtu ana siku yake ya kutoka kwenye maisha. Unaweza kuhangaika miaka 10 ila siku moja ikakutosha kutoka. Kwa hiyo kikubwa wasikate tamaa, wakizisubiria siku zao zile ambazo Mwenyezi Mungu atawapangia riziki kubwa.